Inasemekana kwamba sasa hivi Bwana Matiang'i ameweza kuandikisha kandarasi na huyu jamaa ili aweze kuwania nafasi ya urais pale. Sikuwajua kwamba Matiang'i bado anataka ama ana nia ya kuwania nafasi ya urais pale. Nimekuwa nikiona tu kwenye mtandao Gen Z wamekuwa wakimpendekeza sana, wanasema kwamba huyu Matiang'i ndio huenda labda anaweza leta mabadiliko hapa nchini Kenya. Na sasa hivi habari ni kwamba tayari anatafuta wataalam wa kuweza kumsaidia ili kuweza kumwondoa Rais William Ruto mwaka wa 2027. What's your take, Bwana Ghost Mulee, kuhusu hii habari?
Gidi, nafikiri Matiang'i alipokuwa hapa wakati wake alifanya kazi, yeye ni mtendakazi na wacha ajiingize katika hicho kinyang'anyiro cha 2027. Hao wataalam kama watamsaidia, you never know, but unajua siasa ya Kenya is different. Kenya is not Botswana. Kenya kuna mambo mengi sana ya kisiasa.
No, as much as unasema Kenya is not Botswana, unajua kuna historia ambayo inasema kwamba mambo ambayo imefanyika Botswana.